Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video hii ya leo inagusa sehemu zake nyingi sana. Kaa kimakini, uanze kutafakari kila neno katika video hii. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwanza tuangalie demokrasia. Katika tunavyosema sisi tunataka demokrasia, kwanza Tanzania sisi hatuna, tumeiweka tu ile neno la kusema demokrasia, lakini kikawaida haituitumii.
Tanzania, nimeiona Tanzania inawaka moto, Tanzania inateketea, na kwa sababu hiyo leo nataka kuongea na wasomi pamoja na watawala wa nchi hii wachukue hatua haraka. Kwa hiyo kwa kifupi nitaeleza historia ya demokrasia na mapigano au mapambano ya kudai haki na namna ambavyo watu wengi waliuawa na mali nyingi zilivyoteketea, ili wasomi na watawala wa nchi hii wachukue hatua haraka, vinginevyo our country is burning. Ndugu wa Tanzania, demokrasia ilianzia nchini Ugiriki. Kabla ya neno democracy kulikuwa na neno linaitwa plutocracy. Plutocracy maana yake the government of the rich. Kwa hiyo kule Ugiriki zamani wanaume matajiri peke yao ndio walikuwa na haki ya kupiga kura, kuchagua viongozi na kuunda serikali. Kwa hiyo wanaume masikini walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura. Kwa hiyo masikini hata uwe na akili nyingi kama mchanga, wanaume masikini walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura, kuchagua wala kuchaguliwa kuwa viongozi. Kwa hiyo wanaume masikini wakawa wanapuuzwa, wakaona wananyanyasika, wakaanza kuandamana kudai haki ya kupiga kura. Baada ya kupuuzwa kwa miaka mingi, wanaume masikini wakaanza kuwavizia matajiri ambao walikuwa ndio watawala, wakawa wanawakata vichwa. Nyumba za matajiri ambao zilikuwa ndio watawala zikawa zinachomwa moto. Kwa hiyo mapigano yakaanza. Matajiri ambao ndio walikuwa watawala wakaanza kuchinjana na masikini ambao walikuwa ndio watawaliwa. Katika vita vile matajiri walishindwa. Narudia tena, matajiri walishindwa. Licha ya kwamba walikuwa na pesa na walikuwa na serikali, walishindwa kwenye vita ile. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, masikini walikuwa wengi. Pili, masikini hana cha kupoteza. Tatu, masikini haogopi kufa. Mtu masikini anapoenda vitani ni sawa na mtu aliyekwisha kufa. Kwa hiyo anaenda vitani kutafuta uhai aliyokwisha kupoteza tayari. Wakati tajiri anaogopa kufa, anaogopa kupoteza mali. Kwa hiyo anaenda vitani kwa uoga, na lazima apigwe, lazima aumie, lazima uawe. Sasa baadaye demokrasia ikazaliwa kwa mtindo huo. Baada ya watu kuuawa, demokrasia ikazaliwa. Demokrasia maana yake nini? Demokrasia maana yake the government of the masses, the rule of the people. Demokrasia maana yake ni serikali ya wote, yaani serikali ambayo wanaume matajiri na wanaume maskini wote wanaunda serikali, wote wanakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa viongozi na kuunda serikali. Kwa hiyo demokrasia ilivyozaliwa, tatizo jingine lilivyotokea ni kwamba wanawake wakawa sasa wanazuiliwa kupiga kura. Wanawake wakawa hawana haki ya kupiga kura, kuchagua wala kuchaguliwa kuwa viongozi. Wanawake pia wakawa hawana haki ya kumiliki mali. Unaweza kuona wanaume sasa wameungana, matajiri na maskini wameungana, wao sasa wanawazuia wanawake wasipige kura. Sasa kilichotokea sasa, wanawake na wenyewe wakaanza kuandamana. Wanawake kwa sababu walikuwa wanapuuzwa, hawana haki ya kupiga kura, hawana haki ya kuchagua, hawana haki ya kumiliki mali, wakaanza kuandamana. Wanawake nchini Ugiriki, Uingereza, Marekani wakawa wanaandamana, wanataka haki ya kupiga kura. Walivyokuwa wanapuuzwa, wanawake wakaendelea kuandamana. Mwisho wanawake wakaanza kuchoma tena nyumba za viongozi. Wanawake hawa wakaanza kuchoma ofisi za umma. Wanawake wakaanza kuharibu miundombinu ya serikali. Kwa hiyo viongozi watawala wanaume wakaanza kuwateka wanawake, wanawapiga, wanawanyanyasa, wanawafunga magerezani, na wanawake wengine waliuawa. Licha ya kwamba wanawake waliuawa, hawakuchoka kupigania haki. Wanawake waliuawa, lakini hawakuchoka kupigania haki mpaka mwisho wa siku tena serikali ikashindwa, ikawapa wanawake haki yao ya kupiga kura. Kwa hiyo ukisoma historia hii kwa kifupi utajifunza kwamba mapigano yote, mauaji yote yaliyotokea yalitokea kwa sababu watu walinyimwa haki. Narudia tena, watu walinyimwa haki. Kunyimwa haki kusababisha mauaji, kunyimwa haki kukasababisha mali za serikali na mali za watu binafsi kuchomwa moto. Sasa jana nimesikiliza, nimeona kundi fulani la wanawake wanajiita madada majenzi.
Wanajiita wao ni wanawake madada majinsi, wanapinga maandamano, hawataki watu waandamane, wanadai wanatetea amani. Ndugu wa Tanzania, niongee na wewe ambaye ni rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, naongea na wewe Asha Rose Migiro, katibu wa CCM, naongea na nyinyi wanawake wote wa nchi hii, nyinyi ambao leo hii mmepata nafasi za uongozi katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, niwakumbushe kwamba leo hii mmepata haki, mmepata nafasi ya kuwa viongozi kwa sababu wanawake wenzenu walipoteza maisha. Nendeni mkasome historia ya demokrasia duniani. Wanawake maelfu ya wanawake walipoteza maisha wakipigania haki ya kupiga kura, wakipigania haki ya kuchaguliwa kuwa viongozi. Kwa hiyo leo hii nyinyi mmekuwa viongozi kwa sababu wenzenu walikufa, wenzenu walipoteza maisha. Mbaya zaidi, leo hii nyinyi mmejisahau. Nyinyi tena mnaminya haki za watu wengine, mmejisahau. Kwa hiyo mimi nawakumbusha. Sasa ndugu wa Tanzania, turudi hapa nyumbani. Turudi hapa Tanzania. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, Wazanzibari wengi waliuawa, Watanganyika wengi waliuawa, walikuwa wanadai haki na uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Narudia tena, Wazanzibari waliuawa, Watanganyika waliuawa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Nenda kasome ripoti ya waangalizi wa uchaguzi. Kasome ripoti ya waangalizi wa uchaguzi ya mwaka 2000. Waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika na waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Mataifa. Ripoti zote mbili ziliishauri serikali ya Tanzania kuunda tume huru ya uchaguzi mara moja. Sasa vuta picha, tangu mwaka 2000 mpaka leo imeshapita miaka 25. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa makusudi, kwa jeuri, wamegoma kuunda tume huru ya uchaguzi. Mbaya zaidi, leo hii serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio wameamua kupora kabisa haki ya watu kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo wametumia mtutu wa bunduki, wameshika madaraka. Kwa bahati mbaya, amani ya nchi imeanza kupotea. Kinachokera zaidi au kinachoshangaza zaidi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeongeza bajeti ya ulinzi. Leo hii wanajeshi wanalinda amani Dar es Salaam. Jambo la kushangaza, viongozi wa dini wanahongwa pesa watetee amani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inahonga pesa kwa vijana, kwa waandishi wa habari watetee amani, wahubiri amani. Ndugu zangu wa Tanzania, amani haijawahi kutetewa. Narudia tena wa Tanzania, amani haijawahi kutetewa. Amani haitetewi kwa sababu hakuna asiyeogopa kufa. Mapigano yatakapozuka, mtu yeyote anaweza kupoteza maisha, awe ni mtawala, awe ni tajiri, awe ni mtawaliwa, awe maskini. Sasa mimi ni washauri wasomi wa nchi hii, ndugu wa Tanzania, mtu mwelevu ni yule anayechukua tahadhari. Mtu mwelevu ni yule anayechukua tahadhari pale anapomuona mwenzake anaangamia. Kwa hiyo mwelevu anachukua tahadhari pale anapomuona mwenzake anaangamia, lakini mtu mjinga hujifunza kwa makosa yake mwenyewe. Yaani mtu mjinga anasubiri mpaka angamie, mpaka apate hasara ndio anajifunza. Kwa hiyo enyi wasomi wa nchi hii, enyi viongozi wa Tanzania, msisubiri Watanzania wauane wenyewe kwa wenyewe. Msisubiri Watanzania waichome nchi yao. Na kwa taarifa yako wewe kiongozi, usifikiri wewe peke yako utaua, na wewe pia unaweza kuuawa. Mtu pekee ambaye atakimbia nchi labda ni Samia Suluhu Hassan, lakini nyinyi wengine wote ambao mko hapa mnaweza pia kuuawa. Kwa hiyo msiwe jeuri, msiwe viburi, wapeni watu haki yao. Narudia tena, wapeni watu haki yao. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Wapeni watu haki yao, vinginevyo our country is burning. Our country is burning. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Maana ya demokrasia ni ile haki ya pande zote mbili, ni haki kijinsia, ni haki ya kidini, ni haki ya kila kitu, hata kirangi. Kwa mfano, mnaishi na wazungu wanadai haki kwenu, mnaishi na Waislamu na Wakristo, pande zote mbili wanadai haki, mnaishi wanaume na wanawake, pande zote wanadai haki. Iwe hata kama mnaishi na watu ambao hawana dini, nao wanadai haki. Lakini demokrasia ya kwetu ya Kitanzania, toka miaka nenda miaka rudi, watu tunasema demokrasia, lakini kikazi haishiki kidemokrasia. Ingekuwa ni demokrasia leo, ingekuwa inaenda na Chadema, Chadema, CCM, CCM, ACT, ACT, yani kila chama Kipewe muda wake wa kuongoza, na akishamaliza muhula mwingine aje mwingine aongoze. Lakini kikawaida ukiangalia wakwetu Tanzania tunasemaga demokrasia hivi, lakini hakuna kitu kinaenda. Toka Nyerere mpaka kwa leo chama ni hiki kimoja cha CCM. Kingine kikija kinakanyagwa kanyagwa, kinapotezwa. Okay, tumetoka katika nafasi moja. Iwe leo tunaongozwa na mwanamke, haijawahi tokea mwanamke aongoze, anatuongoza. Ni step mojawapo ya demokrasia tumeitumia. Okay, najua katika historia ya nchi za Ulaya kuna wanawake wengi wamepigania leo wanawake kupiga kura, leo wanawake kuwa marais, leo wanawake kusimamia mabunge, viwanda, kila sehemu. Kwa mfano nikupe Margaret Thatcher. Margaret Thatcher alikuwa ni mwanamke wa kwanza katika kuongoza katika bara la Europe. Unasikia? Huyo Margaret Thatcher ndio wale wanawake waliopigania vita kweli kweli ili wanawake wapate nafasi. Leo ingekuwa ile nafasi ya Margaret Thatcher alikuwa anapigania hiyo vita ya wanawake kupewa uhuru nao waanze kupiga kura, Mama Samia angepata hiyo nafasi? Kwa sababu ilikuwa ni 1928, kipindi cha Margaret Thatcher alikuwa anapigania, ilikuwa ni 1928. Katika 1928 ndo kipindi kile wanawake walikuwa wanapigania kuwa wapewe uhuru waanze kupiga kura, kina Margaret Thatcher. Sasa leo kuna Mama Samia ambaye amekuwa ni mwanamke wa kwanza katika Tanzania na nchi karibuni za hapo za Afrika kuwa mwanamke kuwa rais. Okay, ameshika nafasi nzuri katika historia, ameingia sehemu pazuri sana. Lakini why amekuwa ni mwanamke wa kwanza kumaliza watu? Niwape neno moja ambalo hamlijui. Unajua kisiasa, ukiona mtu amekuita wewe ni mama au amekuita wewe ni baba, kwanza ametumia akili ya kukufanya hapo karibu na wewe ili chochote anachofanya huwezi kuongea, kwa sababu ukiongea anakwambia we ni mama bwana, we ni baba, usitufanyie hivyo. Ndio huo mchezo ulichezwa kisiasa kwa Mama Samia, kutupa ili jina la mama. Hastahili kuitwa mama, alitaka kuitwa Rais Samia. Bas, nafasi ya mama ilikuwa inatolewa, kwa sababu ingekuwa ni mama angetumika Magufuli aitwe Baba Magufuli au baba fulani. Hajaitwa, ameitwa Rais Magufuli, Rais Kikwete, Rais nani. Na Samia alidai ile nafasi ya Rais Samia, sio Mama Samia. Hapana, ile Mama Samia au watu wametumia akili ya kuwadanganya Watanzania, ndo hiki matokeo yake leo wanauliwa watoto wakiwa wanasema mama yetu ndo katuua. Mama yako anaweza kakuua kweli? Wewe nakuuliza wewe swali, mama yako anaweza kakuua? Wakati kama mama ana hiyo huruma, mama yako hawezi kukua. Sasa lile nafasi ya mama mmetengenezewa ile nafasi, msimsogelee kuwa aonekane kama ni mama mwenye huruma, afu yeye amaliza anachotaka kumaliza. Mkiongea mnaambiwa ni mama yenu, mama yenu ndo amefanya, ili nyinyi mnyamazishwe, mshindwe kuongea. Sasa Watanzania, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, amkeni. Huu ni ujinga tulipakazwa toka miaka huko, kuanzia huko Nyerere mpaka sasa hivi tulifunikwa funikwa, babu zetu nani nani wamefunikwa. Sasa Gen Z, huu ni muda wetu, tusikubali habari sijui kaitwa mama kaitwa nani. Mimi namjua anaitwa Rais Samia, sijui anaitwa mama, lakini wamekuja kutuwekea ile jina la mama ili akitumaliza sisi tuseme mama yetu katumaliza. Mimi ninachoamini mama yangu hawezi kunifanyia kitu kibaya, mama yangu hawezi kunifanyia kitu kibaya, so siwezi kumweka ile nafasi ya kuita mama kwa mtu ambaye anaua. Hapana. So tukatae hilo jina la mama kwanza, huyo ni Rais Samia, aishie huko. Lakini nafasi ya mama kwanza tuitoe kabisa, tuitoe kabisa, tusidanganywe na jina la mama kujifanya sisi tuna huruma sana kwake. Hapana. So nawashukuru sana, mnaweza mkanielewa ninachomaanisha. So kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video.